Rejea katika Sahihi al-Bukhari katika mlango unazungumza babu al-qawl wal amal, mambo ya kauli na amal. Na Bukhari amezungumza, alikuwa anafasiri wal asri. Mwenyezi Mungu anaapia na nini? Na asri. Wal asri, Mungu anaapia na nini? Na alasiri, kwamba Mwenyezi Mungu anapoapia jambo ndani ya Qur'an lazima jawabu la kiapo lipatikane. Jawabu lake ni nini? Wal asr innal insana lafi khusr. Hii ndio jawabu al-qasam ya nini? Ya wal asri. Mwenyezi Mungu ameapia al asr, maana yake Mwenyezi Mungu anaapia zama. Falwajibu ala kulli muslimin, ni lazima kwa kila Muislamu an yahtama bil waqti, ujue thamani ya wakati, sekunde moja, dakika moja, pumzi yako unapoivuta umepatia faida vipi? Akhira yako pia umeitengeneza vipi? Wal asri innal insana lafi khusr, zama zinapokwenda huko hasara utaiona na hasara itaonekana sana katika dunia, kwa maana alikuwa anakusudia dunia inapokwenda mwisho, kwa sababu kitambo cha kuanzia alasiri mpaka magharibi maanake hichi si kirefu, na moja miongoni mwa alama ulimwengu kwisha ni kuja kwa Mtume Muhammad na kuondoka Mtume Muhammad. Sasa Mwenyezi Mungu akaleta al-istithnau muttasil. Al-Imam Sakhawi akasema hii istithna ipo hapa sio muttasil, wa innama yufidu istithnai al-mufarragh illa alladhina amanu, isipokuwa ni wale ambao waliomuamini Mwenyezi Mungu. Ni wepi? Mwenyezi Mungu anawabainisha tena ndani ya Qur'ani, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli kabisa anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinashikwa na uoga. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, mahalu shahid, wanaposomewa Qur'ani, kwa sababu hii Qur'ani ndiyo katiba ya maisha ya mwanadamu. Wanajua watu katika maisha, ndugu zangu Waislamu, kwa nini Qur'ani inakuwa katiba? Leo ingia ndani ya mabunge yote duniani, wanapokusanya kodi za nchi, mabunge yote duniani, maskini anatazamwa ni wa mwisho wa kwanza, ataangalia rais, zitakuja kadha wa kadha, wizara kadha wa kadha. Mtu wa local government, mtu wa kwenda serikali za mitaani anakuwa ni mtu wa mwisho huyo, si ndio? Haya yanaonyesha ni sheria zinazotungwa na sisi binadamu, maanake ni sheria ndani yenu zinakuwa zina mapungufu, lakini Mwenyezi Mungu anasema inil hukmu illa lillahi yaqusu bainakum bilhaqqi wa huwa alkhairul fasilin, hakuna hukumu yoyote iliyokuwa ya kweli zaidi ya hukumu aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Hukumu aliyoiweka Mwenyezi Mungu, yeye Allah ndiyo amekuumbeni nyinyi viumbe, na hakuna anayejua maslahi ya viumbe zaidi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
المسك فاح المسك